Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi Thamani Yangu. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo kijana Mudi na rafiki yake Rashid walikuwa wametinga katika poli, lengo ikiwa ni kwenda kukata mkaa. Na walifika kwa Mudi akiwa amechoka kweli kweli, na ndipo babu aliyekuwa akiishi huko polini aliwakaribisha, na Mudi alisema asante sana babu, alijibu kwa kikaa chini, maana akachoka sana huku miguu inamuuma. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya tatu nitakujuza simulizi Thamani Yangu, mtunzi akiwa ni Mnega Mputa. Mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa simulizi na nyingine nyingi tu. Umeona bana? Lakini pia unaipata yote bila kusubiri ndani ya SMix app. Lakini pia kupitia 0677062012 unaweza kuipata kwa njia ya WhatsApp ukaburudika na simulizi mpaka mwisho kabisa. Karibu katika sehemu hapa ya tatu kujua nini kiliendelea. Unajua kwetu kijijini sisi wakata mkaa tunaonekana maskini sana, na ndo walevi wa pombe, kumbe wenzao tunapiga pesa nyingi tu, aliongea yule babu kwa kitabasamu. Ni kweli, maana cha kwanza tunadharaulika sana humo mitaani, wachache sana ukipita ndo watakuheshimu, aliongea Rashid huku naye kajilaza. Ni kaida mwanadamu, mbona anajiona yupo juu kuliko wenzake, aliongeza babu yule. Wakati wa Mudi katulia tu anawasikiliza. Baada ya siku moja kupita, na leo ni siku nyingine tena ambapo Mudi na rafiki yake Rashid waliingia kukata miti kwa shoka huku wakicharanga charanga. Kazi ilikuwa ni ngumu sana, ila Mudi alivumilia sana, maana akifikiria kwamba hana kazi, na hapo ndo alizidi kujituma na kujisema moyoni mwake kwamba nikipata pesa nyingi narudi zangu nyumbani Mwanza kwa baba, mbona ana ng'ombe nyingi tu, ya nini niteseke huku? Alijisemea Mudi ndani ya moyo wake huku akipiga kazi sana hadi mwenzake alimshangaa. Jamangu Mudi, una matatizo gani? Mbona unafanya kazi kama mtumwa ambaye kasimamiwa na bunduki? Fanya taratibu tu, maana bado tuna siku nyingi sana hapa, aliongea Rashid kwa kumshauri jamaa yake, maana sio kwa ufanyaji kazi ule. Wewe hujasikia maneno ya wahenga yakisema kwamba fanya kazi kama mtumwa uje kuishi kama mfalme? Aliongea Mudi huku anaendelea na kazi. Nayasikia tu, ila punguza spidi ya kufanya kazi na utambue kwamba mkaa unaumiza sana, hivyo fanya kazi taratibu bana, aliongea Rashid na kuendelea tu kufanya kazi huku masaa nayo yakiwa hayajaganda. Jioni iliwadia huku Mudi kachoka chakali. Walirudi kilipo kibanda ambapo walimkuta babu yule katulia bila hata shida. Shikamoo babu, alisalimu Mudi huku anakaa chini. Marhaba Mudi mjukuu wangu, za kazi, alitikia babu huku akimtazama Mudi. Tunapambana tu kidogo kidogo hapa babu, alijibu Mudi. Naona leo umefanya kazi kweli kweli, bila shaka kesho unamaliza kuchalanga na kuanza kupanga eh? Aliuliza babu yule. Ndio, kesho nitaanza kupanga na imani kwamba kesho kutwa nitaliwasha, aliongea Mudi huku anatabasamu kweli. Hakika kijana umetumwa pesa, maana sio kwa kupiga kazi vile. Au unavuta sigara kubwa nini? Ndio maana unapiga kazi vile? Aliuliza babu huku anacheka kweli. Hapana babu, mbona kawaida tu, alijibu Mudi. Baada ya wiki mbili kupita, Mudi alikuwa tayari kafukua mkaa wake, na bahati ilikuwa kwake alipata gunia 20, ambapo hakutaka kukaa tena polini, maana alichukua mikokoteni ya punda miwili ambapo alisomba hadi nyumbani kwake ambapo alipanga. Alimkuta mkewe Zainabu katulia tu pale. Alipomwona mumewe alienda kumpokea huku na furaha tu. Karibu sana mume wangu jamani, aliongeza Zainabu huku akiachia tabasamu. Asante sana mke wangu, za hapa? Aliuliza Mudi baada ya kuingia ndani akiacha mikokoteni inashusha magunia mkanje. Nzuri mume wangu, si ni wazima tu kama mnavyotuona hapa, alijibu Zainabu huku akibandika maji kwenye jiko ili mumewe akaoge kwanza. Basi sawa, baadaye tutaongea tu vizuri mke wangu eh, aliongea Mudi ambaye alitoka nje na alikuta tayari mikokoteni imemaliza kushusha na sasa inaondoka zake, maana pesa aliwalipa tayari. Alianza kuyasetiseti vizuri ili akae kwa mpangilio hadi pale aliposhtuliwa na sauti ya mkewe ikimwambia, mume wangu tayari maji yapo bafuni, kaoge kwanza alafu uje kula eh, aliongea Zainabu huku Mudi akimalizia na kwenda bafuni kuoga, kichwani akijisemea, hakika hapa nimepata mke bana, maana nilikuwa naona kwenye video tu vitu kama hivi. Nilijua kwamba wale wanafanya hivi kwa sababu wanaigiza tu, kumbe wapo jamani, alijiwazia Mudi huku anaoga, ambapo alitumia dakika 4 ndo anamaliza kuoga. Alitoka mdogo mdogo hadi ndani ambapo alipita sebleni Alikuta chakula mezani. Alivyoingia chumbani alikuta nguo kaandaliwa za kuvaa huku mkewe akimsubiria tu. Usiku ulivyotimia akiwa kitandani Mudi na mkewe. Mke wangu, nilikuwa nataka tukiuza mkaa huu tu basi nikuchukue twende nyumbani kule Mwanza ambapo kule tutaishi kwa raha sana, aliongea Mudi kwa upole. Kwa nini umeamua twende kule ili hali tuna uwezo wa kupambana na sisi tukapata pesa za kwetu mume wangu? Aliuliza Zainabu kwa upole sana. Nataka kaa jirani na baba maana umri naona kwamba utakuwa umekwenda sasa. Kama unavyojua sisi kwetu tupo nyumba mbili, hivyo lazima tu kuna pasenti ya mali pale tunatakiwa tugawane. Yaani mimi ndo wa kiume peke yangu kwenye nyumba yetu, na kule kwa wenzetu wapo wengi sana ujue. Aliongea Mudi huku akimuelewesha vizuri. Ila tambua miungo mali za urithi ni nzuri unapokuwa nyumba moja, ila mkiwa tu nyumba mbili huwa zinaleta utata sana hadi kufikia hata ndugu kuuana. Hivyo mimi naona tutafute tu pesa zetu mwenyewe mume wangu. Au nakosea? Aliuliza Zainabu kwa upole kweli. Hujakosea, ila inabidi twende tu kukaa nyumbani tu. Nina miaka mingi sana nimekaa nje na nyumbani, hivyo inatubidi tu mke wangu. Wala usio na wasiwasi, aliongea Mudi. Sawa, hakuna shida maana wewe ndo baba wa familia na kusikiliza. Sasa safari lini? Aliuliza Zainabu. Mimi naona itakuwa ni siku mbili zijazo tu. Ngoja kwanza kesho nikiuza mkaa wote basi tutaaga kesho yeyo na kesho kutwa tutaanza safari mke wangu, aliongea Mudi. Hakuna shida, tulale sasa mume wangu aliongea Zainabu. Kulivyopambazuka, Zainabu aliamka zamani tu ambapo alifanya usafi na kupika chai. Alimwamsha mumewe. Mume wangu amka, kumekucha sasa aliongea Zainabu huku akimtingisha. Du, kumbe leo nimelala sana jamani, aliongea Mudi huku anakurupuka kitandani. Hapana mume wangu, mbona hujachelewa sana? Amka taratibu, upige mswaki, unywe chai ili ukaongee na wateja maana tayari wameanza kuja kwa wingi sana hapa, aliongea Zainabu. Oh, basi hakuna tabu mke wangu, aliongea Mudi ambaye alitoka nje na kusafisha kinywa chake na kunawa uso kabisa. Alienda mezani kunywa chai nzito ambapo alitumia dakika 5 tu alimaliza, na hapo alitoka nje kwenda kuongea na wateja maana walikuwa ni wengi tu. Huyu akitaka gunia mbili, mwingine tatu. Yani aliuza hadi inatimia majira ya saa 8 mchana, kamaliza mkaa wote. Hapo kwanza alitabasamu huku kachafuka kwa vumbi la mkaa. Nenda kwanza kaoge mume wangu afu uje kula mambo mengine baadaye, aliongea Zainabu huku akipokea pesa kutoka mume ambaye alienda bafuni kuoga na kuchukua muda. Alitoka na kwenda ndani, walianza kuhesabu pesa maana gunia moja walikuwa wanauza shilingi 15,000. Umehesabu shilingi ngapi labda mke wangu? Aliongea Mudi huku anatabasamu tu. Ndio mume wangu, ni 300,000 ndo tumepata, alijibu Zainabu naye kwa furaha sana. Sawa basi, mimi jioni nitaenda pale kwa baba kuaga au tutaenda pamoja, aliongea Mudi huku kajitenga mezani na kuanza kula pamoja na mkewe. Alikula hadi akatosheka na hapo ndipo aliponyanyuka na kuvaa nguo nyingine. Alitoka zake mdogo mdogo hadi kijiweni ambapo alimkuta jamaa yake Rashid. Du, naona jamaa wangu tangia jana leo ndo unachomoza kijiweni bana, aliongea kwa utani Rashid huku akiwa anacheka. Ya, ndio, maana nilimkumbuka sana mwanangu nilikuwa nacheza naye kule, alijibu Mudi huku anacheka. Muongo bana, si useme tu kule kwamba nilimkumbuka mke wangu, unajificha ficha kwa mtoto. Aliongea Rashid huku wakicheka wote. Sawa bana, umeshinda za toka jana, aliuliza Mudi na kukaa kwenye benchi wakaanza kucheza draft. Safi kabisa, naona sasa hivi mkaa umekuwa dili sana, au kwa sababu mvua iko jirani kwa hiyo watu wanajiwekea kabisa, aliongea Rashid. Hata mimi naona ise itakuwa hivyo maana watu ni wengi sana ise, aliongea Mudi naye. Kwa hiyo lini tutaenda tena jamaa wangu, si unaona pesa nje nje kabisa hivi, aliuliza Rashid. Du, mimi kwenda kule sasa hivi ni ngumu sana maana kesho nitaenda Mwanza kusalimia nyumbani. Nimekukumbuka sana, aliongea Mudi. Oh, kumbe ila wewe mwanaume itakuwaje unakumbuka kumbuka nyumbani ovyo wewe? Yaani kama mwanamke bana, aliongea Rashid. Nyumbani nyumbani bana. Kumbuka kwamba kule na dada zangu pamoja na babangu pia, hivyo nina muda sana sijaenda na wala sina mawasiliano, hivyo ni wajibu wa mimi kwenda kule, aliongea Mudi kwa kumuelewesha rafiki yake. Sawa, hakuna shida, mimi nitakutakia safari njema kesho hiyo, aliongea Rashid, na stori nyingine zilifuata mpaka kijiwa kilizama. Hapo Mudi aliaga kijiweni na kurudi nyumbani ambapo alimkuta mkewe anaandaa mboga ya chakula cha usiku. Sasa mke wangu, mimi naona twende sasa hivi, tukirudi ndo uanze kupika, unaonaje? Aliongea Mudi. Haya, ngoja niingize basi vitu ndani kwanza Aliongea Zainabu na kuweka vitu sawa na akamwambia twende sasa.
Aliongeza Zainabu, ambapo walikuwa wanaenda kwao kwa mama yake hapakuwa mbali sana, hivyo walitembea kidogo tu walifika na kubisha hodi. Hodi nyumba hii jamani, aliongeza Zainabu. Karibuni wageni, alijibu Zainabu kwa na tabasamu, maana alijua sauti ya mwanae. Asante, shikamoo mama, alisalimia Mudi. Marhaba mwanangu, embu karibuni ndani, babako yupo huko eh? Aliongea mamake na Zainabu. Asante sana mama, alijibu Mudi na kuingia ndani ambapo ni kwa babake mkwe. Oh, kijana wangu, karibu sana, aliongea mzee. Asante sana mzee, shikamoo, alisalimu Mudi. Marhaba kijana wangu, karibu, aliongea mzee. Asante sana mzee, mimi nimekuja tu kukuaga kwamba kesho tutaondoka na mwenzangu kwenda Mwanza kusalimia, aliongea Mudi kwa upole kweli kweli. Oh, kumbe basi sawa. Hakuna shida, si umeshamwambia na akakubali? Aliuliza mzee yule. Ndiyo, kakubali mzee wangu, alijibu Mudi. Sawa, sisi tunawatakia tu safari njema wanetu eh? Aliongea mzee yule. Asante sana, basi ngoja sisi turudi nyumbani, aliongea Mudi. Haya bana, usiku mwema tu, aliongea mzee, na Mudi aliondoka zake huku akiwa na mkewe ambaye alifurahi sana. Walifika nyumbani kwao ambapo ndipo walianza kupika. Du, mimi nilijua kwamba watakataa bana, aliongea Mudi kwa furaha sana. Kwa nini wakati mimi ni mkeo bana? Aliongeza Zainabu kunaye akitabasamu tu. Si unajua kwamba Mwanza ni mbali, kwa hiyo nikajua kwamba sio rahisi kukubali tu kihivi hivi, aliongea Mudi. Ni kweli, ila kina mjomba hatujawaga na wale nina imani watakataa kabisa wale, aliongea Zainabu. Du, kama hivyo basi tusiwage kabisa, waje tu wapate taarifa, aliongea Mudi. Ni kweli, na ndio maana mama hajasema chochote kwamba mkawage wajomba zenu, anawajua sana wale, aliongea Zainabu, na alikuwa tayari kaivisha chakula ambapo walitenga mezani na kuanza kula. Kesho asubuhi sana kama kawaida, Zainabu aliamka mapema na kufanya usafi, kisha alimwandalia mumewe maji ya kuoga huku akimfuata chumbani. Mume wangu amka, kumekucha, unatakiwa uoge haraka ili tuwahi kuondoka hapa kijijini eh? Aliongea Zainabu kwa upole kwa kimtingisha mumewe. Ah, jamani, mbona kama kumekucha haraka sana namna hii? Maana usingizi sasa hivi ndo mtamu kweli yani. Aliongea Mudi huku anajinyoosha. Bana, amka, ujue tunachelewa sana, hivyo inatakiwa tuwahi. Aliongea Zainabu, ambapo Mudi aliamka na kwenda bafuni huku miayo mingi sana akimwacha Zainabu ambaye alimnyanyua mtoto wake na kuanza kumwogesha haraka haraka hadi akamaliza na kumvisha vizuri sana. Huku mumewe alitoka kuoga na alianza kujifuta maji, ambapo Zainabu alinyanyuka na kwenda na yeye bafuni, ambapo huko alioga haraka haraka na kurudi ndani. Walijiandaa na sasa kila mmoja alikuwa yuko vizuri. Walitoka mdogo mdogo hadi kwenye pikipiki ya kukodi, hapo walipanda. Maana Mudi aliongea naye tangia jana, hivyo ilikuwa ni safi. Safari ikaanza huku wakiwa wamepanda pikipiki ilikuwa stendi, ambapo walienda kupandia gari katika mji uitwao Gairo. Hapo walitumia saa moja kufika kutoka pale kijijini walipokuwa. Bahati ilikuwa kwa maana walifika saa 1 ile kamili asubuhi pale stendi, walikuta basi la Mwanza ndio lilikuwa linapokea abiria wengine, hivyo na wao waliwahi haraka kukata tiketi na kupanda kabisa, ambapo iliwachukua kama dakika 12 tu ndo safari ilianza rasmi, ambapo Mudi alikaa na mkewe. Duh, nina muda kweli sijaenda nyumbani ese, hatimaye leo naenda, sijui atakuwaje huko nyumbani ese nikifika. Aliongea kwa furaha sana Mudi huku akitabasamu kwa hisia sana. Labda tutachinjiwa mbuzi tunywe supu au nasemaje? Aliongeza Zainabu kwa utani, ambapo walijikuta wana furaha sana huku safari inaendelea kwa ufasaha kabisa. Hadi inatimia saa 2 za usiku, Mudi na mkewe Zainabu hatimaye walifika na kushukia stendi ya Nyegezi Mwanza, ambapo Mudi aliachia tabasamu sana huku akimwambia mkewe, hatimaye nimerudi katika jiji la nyumbani, ila safari bado, yani kesho ndo tutaendelea nayo, sasa hivi tuende nyumbani kwa shangazi yangu. Aliongea Mudi, ambapo alimsaidia mkewe kubeba begi huku akiongoza njia kwenda kwa shangazi yake. Ila mume wangu, sio tungechukua tu bodaboda itupeleke, maana sasa hivi usiku na ukumbuke kwamba mji umebadilika, sio kama zamani, tusije tukakabwa tu bure hapa. Aliongea Zainabu kwa upole na sauti yake laini. Ni kweli usemacho, ila mbona sio mbali, yani nyumba zile pale, ndio maana nimejiamini mke wangu bana. Aliongea Mudi huku akitembea mdogo mdogo tu. Oh, kumbe sio mbali sana. Nilijua kwamba ni mbali, ila unataka tu kubania vila vyako tu wewe. Aliongea kwa utani Zainabu huku akicheka, ambapo alitumia dakika 2 tu walifika kwenye mjengo ambao ulikuwa wastani. Kwa ajili Mudi ndo mwenyeji, aligonga geti na kusubiri kidogo, ambapo geti lilifunguliwa huku aliyefungua akiwa ni mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 12 tu. Ni wasaidini jamani, aliuliza mtoto yule. Labda tumemkuta mama mwenye nyumba, aliuliza Mudi. Ndio, mmemkuta, Ulikuwa na miadi naye ya kukutana naye sasa hivi usiku au? Aliuliza dogo yule. Hapana, wewe nenda kamwambie tu kwamba mimi naitwa Mudi, ni mtoto kaka yake kutoka Ukerewe. Aliongea Mudi kwa upole. Sawa, unaweza kunisubiria papa, dakika 2 nitarudi. Aliongea dogo yule na kuondoka zake kuingia ndani huku akimwacha Mudi nje pale ambapo Zainabu aliamua kukaa chini kwanza na kusubiri. Kweli hakuchukua muda, geti lilifunguliwa na alitoka yule kijana na mama wa makamo, ambapo alivyotoka tu kwa sababu kulikuwa na mwanga, basi aliweza kumuona Mudi akiwa kasimama pale pale nje. Ha, Mudi mwanangu, jamani, hata siamini kama ndo wewe kweli. Aliongea mama yule kwa furaha huku akiwa anamsogelea na kumkumbatia. Ndio, ndo mimi shangazi yangu, aliongea Mudi kwa kumkumbatia shangazi yake. Jamani mwanangu, ulienda wapi mpaka tulikata tamaa kabisa kukupata tena? Ambapo dada zako walilia hadi wamechoka sasa. Aliongea shangazi yule huku akimwachia Mudi. Maisha tu ndo yalivyo shangazi yangu, ila nimerudi japo niliondoka peke yangu, ila sasa hivi nimerudi na mwenzangu hapa. Aliongea Mudi akimtambulisha Zainabu kwa shangazi yake. Hapo aliingia ndani huku shangazi yake alikuwa na furaha sana, maana walimtafutaga sana Mudi tangia kuondoka akiwa na umri wa miaka 20 hadi anarudi miaka 25. Dadako mkubwa alibahatika kuolewa Dar es Salaam na mwingine Morogoro. Yaani hapa nina namba zao tu, ngoja niwapigie sasa hivi ili nahisi watafurahi sana ise. Aliongea shangazi yake huku akitoa simu yake na kupiga, ila Mudi alimkatalia. Kwa sasa usipige maana watampigia na baba. Na mimi nataka kesho nikifika pale hadi baba kwa furaha tu anichinjie mbuzi, nile nyama na supu ninywe. Aliongea Mudi huku akitabasamu. Sawa, nimekuelewa. Haya niambie sasa huyu mwanamke umempata wapi? Aliuliza shangazi yake Mudi. Nimempata kwa huko na tumebahatika kupata mtoto wa kike shangazi. Alijibu Mudi kwa upole sana. Sawa mwanangu, twende basi tukale kwanza alafu ukapumzike maana umechoka sana na uchovu wa safari. Aliongea shangazi yake Mudi, ambapo walienda mezani na kuanza kula huku kila mmoja akionekana ana furaha sana, maana hawakukutana miaka 5 sasa imepita. Walipofika mezani walianza kula hadi pale waliposhiba. Mudi na mkewe Zainabu walipelekwa kwenye chumba chao kulala huko, kila mmoja alivyofika kachoka sana. Du, mume wangu, sikutegemea kama tungepokea kwa furaha namna hivi, maana nilijua kitanuka tu palipokuuliza. Aliongea Zainabu huku anacheka. Unajua katika ndugu zangu bana, huyu ndo shangazi alotupenda sana na tangia mama alipofariki tu tukiwa wadogo, je ndo alikuwa nasi bega kwa bega hadi tunakuwa na kujitambua. Nampenda sana shangazi yangu maana hana roho mbaya kama wengine bana. Aliongea Mudi kwa ufupi tu. Na kweli anaonekana bana. Kwa hiyo kesho asubuhi ndo tunaendelea na safari tena eh? Aliuliza Zainabu. Ndiyo, ila sio mbali sana kwa sasa tumeshafika tu mke wangu, hata usijali. Aliongea Mudi na sasa walilala. Kesho kulivyokucha tu mida ya saa 1 asubuhi waliamka na kuoga, maana bafu lilikuwa liko mle ndani. Walitoka wapo safi kabisa na moja kwa moja hadi sebuleni ambapo walimkuta shangazi yao anawasubiri pale. Shikamoo shangazi, walisalimika pamoja. Marhaba jamani, naona kumekucha eh? Aliongea shangazi yake Mudi. Ndiyo, kumekucha shangazi, alijibu Mudi. Hebu nimuone mtoto maana anaonekanika mweupe huyo, aliongea shangazi yake na Mudi, ambapo Zainabu alimpatia huku Mudi akimtizama shangazi yake usoni, ambapo aliona kiachia tabasamu tu. Du, yani mwanangu huyu mtoto kopi na mama yako, utafikiri mdogo wake yani. Hakika ni mzuri kama alivyokuwa wifi yangu jamani. Sasa mmempatia jina gani labda? Aliuliza shangazi yake na Mudi. Tumempatia jina la mama, aliongea Mudi. Na alivyofanana sasa, usingempa jina kama ningekushangaa sana. Aliongea kwa furaha sana shangazi yake. Baada ya miezi 6 kupita, Mudi alikuwa anaishi Mwanza mjini na mkewe, huku wakiwa katika nyumba ya kupanga, ambapo Mudi alianza kubadilika kwanza. Alianza kunywa pombe huku nyumbani akirudi ilikuwa ni saa 6 za usiku. Zainabu akimuuliza anachezea kichapo. Kibaya zaidi alimpora na namba za nyumbani kwao, hivyo Zainabu alianza kuteseka. Kwa nini jamani mume wangu umebadilika sana hivyo? Siku hiyo Zainabu aliamua kumuuliza Mudi ambaye alikuwa kalewa pombe hatari. Nimebadilika kivipi? Nimekuwa mweusi sana? Au hiyo wewe mwanamke unataka kunipanda kichwani, nitakufumua sasa hivi. Wajifanya tu kwamba unajua sana kuongea tu hapa. Aliongea Mudi kwa sauti ya kilevi huku akiwa na koroma tu kama pono. Sina maana kwamba umebadilika rangi, ila mwenendo tu wa maisha yako sasa hivi, maana pesa ukipata yote inaishia kwenye pombe, huku wanawake kwa sana. Yaani tambua kwamba kuna magonjwa sasa hivi tu, Usije tu kuniua mtoto wa mwenzako hapo, kwanza ndo naanza tu maisha mimi. Aliongea Zainabu kwa upole sana. Nikamwambia usinisumbue mwanamke, mbona usikii wewe? Ngoja kwanza nikufundishe adabu, maana kwenu hukufunzwa wewe. Aliongea Mudi na kuanza kumpiga Zainabu ambaye hakuwa na nguvu yoyote zaidi ya kulia sana, maana kipigo kwake kilikuwa kama chai tu ya kila siku. Tukija huku kwa Zainabu, siku hiyo alienda kwa mama yake ambapo aliwaita kaka zake na kuanza kuongea nao. Jamani kina kaka, naombeni msaada wenu mwenzenu. Aliongea kwa upole sana Zainabu huku kama anataka kulia hivi. Tukusaidieni tena dada yetu, maana tunaona tu ulivyokuwa na huzuni sana. Aliongea mmoja kati ya wale kaka zake na Zainabu. Mwanangu, mpaka sasa hivi sina mawasiliano na miezi kama 4 hivi sasa hivi, maana zamani tulikuwa tunaongea tu, ila kwa sasa hivi kimya kimezidi sana. Aliongea mamake Zainabu huku machozi yakiwa yanamtoka. Du dada, nikuulize kitu kimoja tu. Aliongea jamaa mwingine. Niulize tu kakaangu. Aliongea Zainabu. Kwa nini kutushirikisha mwanzo kipindi anataka kuondoka ili tukupe ushauri? Ila ukajiamlia tuwe na mumeo. Kumbuka yule sio mwana wa kumzaa. Kamkuta tu anakuwa hana uchungu naye. Kama sisi ambaye tumemlea hapa akitangia kwa mtu hadi kakuwa na kujielewa. Hukutuamini, ukajiamlia. Sasa hivi maji yamekufika kwenye shingo ndo unakuja kutuambia ni haki kweli hiyo? Aliongea yule jamaa kwa upole sana huku akiwa anamtizama dada yake ambaye alikuwa analia tu. Ni kweli nilikosea, ila nisameheni kwa sasa, nisaidieni tu kumtafuta mwanangu jamani. Aliongea Zainabu. Sawa, tutakusaidia kadri ya uwezo wetu. Aliongea mwingine na kikao kikafungwa. Huku Mwanza mambo yalikuwa ni moto, maana siku hiyo Zainabu alimwambia Mudi, kwa sasa nimechoka, maana utakuja kuniua bure. Nachoomba nauli tu nirudi kwetu. Aliongea Zainabu huku yupo kauzo vibaya sana. Unajijua mwenyewe bana, mimi hiyo inanihusu kwani? Kama unaenda wewe nenda tu hata kwa miguu, si ni kwenu bana? Aliongea Mudi kilevi huku kalala zake. Aisee, ndivyo mambo yalivyokuwa. Nini ilikuwa hatima ya haya? Simulizi inaitwa Thamani Yangu. Umeona bana, tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi kuendelea kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi hii iitwayo Thamani Yangu. Mimi Director Owen, mtunzi ni Mniga Mputa. Tukutane humo katika sehemu ya 4.